Tumeamka asubuhi ya tarehe 8 jana ikiwa tumetokea Sabasaba. Tunakumbuka yaliyotokea mwaka jana Juni, halafu tukaja tena mwaka huu tukaongelea maandamano yale Albert Ojwang, tukakuja tena tukacommemorate ya June 25th ku commemorate one year ya Gen Z protests za reject.
Ndio.
Tukarudi tena jana ku maandamano mengine tena ya kuadhimisha siku ya Sabasaba.
Ndio.
Yaliyotokea yalitokea, yaliyofanyika yalifanyika, hakuna geni, hakuna jipya la kutangaza. Nadhani wote tunafahamu na tumejionea kila kona ya hii Kenya yaliyofanyika.
Ndio.
Swali la leo kwenye Tubonge ambao we have to talk, ambayo labda kwa viongozi tutaongea nao labda kwenye bunge la maisha, lakini kwa sasa hivi wewe mwananchi ambaye unatusikiza, umeona hii yote kuanzia ilipoanzia maandamano umekuwa hapa nchini, yalivyotokea kila kitu.
Ndio.
Yote ikiwa lengo kubwa labda ya maandamano haya mara nyingi imekuwa ni kuishinikiza serikali for good governance. Hilo ndio limekuwa lengo zaidi.
Ndio.
Kuishinikiza serikali. Kuna wale ambao wanasema labda ing'atuke hata tupate nyingine, labda ndio itakuwa na afueni.
Ndio.
Wale wanasema vile. Kuna wale wanasema jamani ya end police brutality.
End police brutality.
Kuna wale wanasema jamani oh one term. Sasa katika hii kushinikiza serikali kwa kutumia maandamano,
Ndio.
ukiangalia Mainman Rio sasa hivi kutoka tuyaanze na mpaka sasa, na ukiyapima na yale maafa yake na labda na faida zake, je, unaweza kujiambia na kutathmini useme hii ndiyo njia?
Ndio. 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 Ndio.
Maana kama wanavyosema jamani, hakuna njia nyingine serikali ama walioko kwenye mamlaka wanaisikia isipokuwa maandamano. Na kuna wale wanasema jamani, hii maandamano nayo maafa yake ni makubwa. Imeleta ubadilifu, uharibifu wa mali, wizi, kuporwa, kuchomwa huku, imeleta mpaka vifo.
Ndio.
Kila wakati tunapotoka lazima jioni yake tunaletewa matangazo ya watu kadha wa kadha, vijana kadha kadha wamepoteza maisha.
Poteza maisha yao.
So is it still the way to go? Watu wananchi wazidi kushikilia papo hapo, kwa sababu labda kama tunavyosema hii ndio lugha wanayoisikia walioko kwenye mamlaka, ama tunaona labda tujaribu kutafuta tu njia mwafaka, njia mbadala nyingine.
Na hiyo njia mbadala nyingine jamani, nataka kujua Najua lazima tuongee na suluhisho.
inaweza kuwa gani?
Maanake vile vile shughuli ulivyoyataja hayo mambo, maafa mengi yamefanyika. Na ukumbuke ya kwamba kabla maandamano haya yafanyike, wana economist walikuja pale wakamwelezea rais, wakamwambia kwamba bwana, haya maandamano yataleta madhara mengi. Na vile vile wakaongea na Wakenya wakamwambia jamani, nyinyi haya maandamano yataleta madhara mengi. Ukiangalia taifa la Kenya sasa, issue ambayo inaongelewa ni uchumi. Uchumi uko juu. Lakini pia jiulize jamani, kuna vitu vingine pesa tunajitakia.
Tukiongeza maandamano inazidi hata kudorora.
Inazidi kudorora kama vile nilikuwa nakuelezea awali pale, hela ambayo iliyopotea jana zaidi ya bilioni 10.4 pale. Vile vile katika masuala yote ya transport pale, katika sekta ya transport kulipotea zaidi ya milioni 800. Ukiangalia katika wanabiashara wenye maduka pale walipokea hasara kubwa kubwa. Angalia katika sekta ya elimu, jana kuna wanafunzi ambao walisitishwa wasiende shuleni. Kenya nzima jana ilikuwa imesimama still. So is this the answer? How can we have a better conversation?
Kwa sababu bado tunasukuma kwamba mambo yawe mazuri.
Maana Ndio, lakini vile vile pia ukiangalia kuna baadhi ya Wakenya bado ambao wanaona ya kwamba maandamano is the way to go. Kulikuwa na shinikizo ambao wanasema ya kwamba hata kwa mitandao pale ilikuwa kuna hashtags zinazunguka pale, moja wao ikiwa ni hashtag Tuesday is Tuesday. Yani bado maandamano yanaendelea hivi leo, ilikuwa inafaa kuwa hivyo. Katika vile vile katika zile hashtag ambao wanatumia pale occupy until victory, hashtag 77 2025. Hizi zilikuwa ni zile hashtag ambazo zina trend pale ndani ya Twitter.
Wacha tuongee jamani, nambari zetu zipo wazi ikiwa ni 0719
012700. Asubuhi ya leo tunauliza which is the way?
Do you think we still hold on? Labda kama wananchi maGen Z, unaweza pia kuadvise kwamba tushikilie papo hapo, mbele kunaenda kukua kuzuri, ama unaona ai jamani tujaribu kuja na mbinu nyingine, hii ni kama inaenda kutupeleka hata kwenye shimo zaidi.
Maoni yako ni gani jamani asubuhi ya leo? Bonga nasi bwana. OT OT.
Gi baba na Sugar Boy, Sugar Boys, good morning.
Good morning to you.
Kama kawa Otio kutoka hapa Kitale Trans Nzoia Chemichemi Madrid. Sasa maandamano sio suluhisho.
Ndio.
Suluhisho serikali ingeita tu Gen Z wakae chini waongee wasuluhishe hii mambo na mambo hii, kuliko kwenda kuandamana kila kucha, unasikia wameua mtu, kama jana wakaua watu. Hiyo hakuna siku yenye wanakosa kuua mtu. Hata kitu yenye serikali ingefanya, ingeita Gen Z wakae chini waongee wasuluhishe hii mambo yaishe.
Unajua Mainman Rio pia amesema Otio nchi watu ongee dialogue.
Waongee, ndio.
Dialogue, dialogue.
Ndio. Ndio.
Lakini zishaifanyika dialogue hazijawahi?
Zimewahi fanyika.
Wale walioko kwenye mamlaka wanajua kwamba these are the things to do ama hawajui? Labda inabidi lazima tukae tuwaelezee tena.
Wanajua, maanake kuna vitu vingine kabisa unaangalia kama wewe ni kwa mfano uko ndani ya serikali, wewe ni mbunge fulani, umeenda katika eneo bunge lako pale, umesikia wanabunge wanakuambia ama wenyeji pale wanakuambia jamani, kuna vitu ABCD vinahitaji kurekebishwa. Wewe uko na jukumu la kuingia pale bunge na kuhakikisha kwamba yale marekebisho yamefanywa. Lakini vile vile Wakenya wengi wanauliza, jamani, kuna ujumbe umeingia hapa, wanasema bwana, hatuhitaji kuongea ndio kukue na accountability, transparency, abduction, corruption. Anasema ya kwamba huyu baba amekuwa akiongea miaka yote na hakuna mabadiliko. So tunaongea nini jamani?
So kwa hivyo ni viva viva viva.
Wao wanasema jamani, sukuma sukuma sukuma.
Sisi ni fire si fire.
Ni fire. Hello. Bwana Brian.
Hello, Radio. Poa sana, ni Brian Konde kutoka Kapsabet.
Yes, good morning.
Ningependa kusema maandamano si suluhisho.
Ndio.
Acha tu ballot iamue.
Okay, tusubiri tu mpaka 2027.
At least tusubiri mpaka 2027 iamue hivyo.
Tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja. Flora amekaa vibaya huyo, cheni shiki moja hapa. James Jemo.
Boy.
Yes, good morning.
Amekaa vibaya jamani, network balaa. Hello. Good morning baba, tunaongea na nani kutoka wapi?
Tukiamua maandamano ndo suluhisho Kenya, tutaisoma hii Kenya yote na hakuna mahali tutaenda.
Ndio.
Wewe unaweza
Hii Kenya ndo nyumbani.
Kweli?
Wakati tunaamua suluhisho ni maandamano na kila siku tunahesabu waliokufa.
Alright.
Hatuhesabu hasara watu wanaopata mali yao kuchomwa, mali yao kuibiwa, hiyo hatuhesabu.
Ndio.
Nafaa tufikirie sana wale watu wanaoitisha maandamano wanafaa wawajibike.
Ndio.
Kama ni maandamano inafanywa, wale wanaitisha maandamano wawe kwanza mstari wa mbele.
Ndio.
Tuko barabarani tunaandamana, wawe pale. Tunaanza maandamano wapi, tunaenda kumalizia wapi, na ajenda ya maandamano ni gani? Hakuna ajenda ya maandamano ya ni matigo hiyo ama one time hiyo hakuna. Hiyo ni sijui kama tunatumia akili za watu.
Nasema that's not the way to go. Pastor Patrick.
Pastor Patrick.
Good morning mchungaji.
It's a fine morning.
It's a very fine morning. Asubuhi ya leo, kwa maoni yako kama mchungaji, which is the way to go?
Mimi nasema mambo yenye yanatendeka Kenya
Ndio.
si mazuri.
All right.
Na tuna kiongozi mmoja alisema ni kama roho chafu ambayo imeingia Kenya ya mauti. Kwa maana ukiangalia wanasema Gen Z, lakini watu wa siasa ndio wanasukuma hapo ndani, unaona wako kwa mstari wa mbele.
Ndio. Kwa hivyo nasema kuna uhalisia wa kiroho, masuala yote ya kiroho hapa.
Inafika Ndio hiyo, ukiangalia vizuri
Ndio.
Maandamano hauwezi pepa panga rungu, alafu inafika mahali maduka fulani inakuwa targeted, nyumba fulani zinakuwa targeted. Tuna wakati ambapo askari wameona sasa wawache kuweka nguvu zaidi.
Ndio.
Mnaona police station zilichomwa, watu wakakuwa raped, nyumba, biashara zikachomwa, na askari hawezi enda kushika mtu mwenye anapanga ana rungu. Atatumia risasi ama atatumia mkono kushika. Kitu chenye natakana ifanyike, unajua sasa imependuka, sio Gen Z, hiyo ni siasa. And then unasikia katika hiyo mkutano unasema mtu fulani aende, kumaanisha ni nia fulani, sio sasa mambo ya Gen Z ama siasa, mambo ya demokrasia. Hapana. Ukisikia Kikundi cha watu kinaimba jina mtu fulani aende, tuna lengo fulani, kitu ambayo ingefanyika. Wamesikia Sabasaba wao kuwa wanavunja maduka, Sabasaba wao kuwa wanaenda kwa nyumba za watu wanapiga maaskari. Hapana, mnakuwa na mkutano. Na saa hizi tukitaka mageuzi, bunge iko, kaunti ziko, wanaweza kataa kwenda katika bunge, wanakataa kwenda katika hizi county assembly. Wakikataa, serikali itakuwa imesimama. Wakitumia that strategic, tuna sehemu misaada ambazo zinatoka nje, ndio Sabasaba ilitumia zikasimama, mageuzi inaingia.
Anasema ya kwamba ajenda ya Sabasaba ilikuwa ni tofauti na hapa, yaani ilikuwa ni maongeo, lakini kufikia sasa imekuwa ni masuala ya kuvutana mashati. Ajenda imebadilika, anasema ni ya kisiasa hii, kwamba kuna watu ambao wako na interest katika haya mambo.
Lakini wake wanavyoongea wenyewe leaderless, partyless, ni kwamba uongozi mbaya ndio umewasukuma kufanya hivyo, na kama uongozi mbaya ni wale walioko uongozini, basi hao ndio watoke labda.
Ndio litakuwa suluhisho.
Hivyo, kwa sababu ni kama wale walioko uongozini wanajua what should be done, lakini if it's not being done then they leave.